A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie nafasi hii kwa muda mfupi niweze kufikisha kipengele kimoja ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha nacho, na kipengele hicho ni kuipenda dunia. Kuipenda dunia ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwa sababu kwanza dunia hii japokuwa imeumbwa kwa ajili yetu, lakini sisi hatukuumbwa kwa ajili ya dunia. Wamesema watu wakubwa, ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah, dunia imeumbwa kwa ajili yenu, lakini nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo dunia hii sisi tupo, lakini tumetahadharishwa kuipenda. Na wamesema bwana wakubwa, ad-dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha adhallu min adh-dhalil, dunia ni kitu kidogo kuliko vitu vidogo, lakini mwenye kuipenda dunia pia ni dhalili zaidi kuliko aliyekuwa dhalili. Kwa hiyo tujitahidi sana kuitahadhari na kuichukia dunia, kwa sababu kwanza dunia ni mmoja wa maadui watatu ambao pia maulamaa wameelezea: nafsi, sheitani na dunia. Kwa hiyo dunia pia ni adui. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea dunia amesema katika hadithi mashuhuri kwamba dunia yote imelaaniwa na vyote vilivyomo ndani ya dunia vimelaaniwa isipokuwa vitu vitatu ambavyo akataja, mojawapo ni utaji wa Mwenyezi Mungu, haukulaaniwa na wale ambao wanajishughulisha na utaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini wa pili ni alimu wa mutaallim, na mwana wa chuoni na yule mwenye kujifundisha. Lakini ukiangalia hii dunia kwa uhalisia kabisa, ambayo kitaalamu ni sayari miongoni mwa sayari za ulimwengu, dunia ni sayari miongoni mwa sayari za ulimwengu, na wanasema wanawachuoni wa sayansi kuwa ni sayari ya tatu ambayo ni sayari miongoni mwa sayari ndogo za ulimwengu. Dunia hii cha kwanza, tusije tukajidanganya kwamba dunia hii sisi, hata uwe ni rais wa dunia, hata uwe siwe ni rais wa nchi, kwamba eti una uwezo wa kumiliki hiyo dunia. Hapana, hamiliki mwanadamu katika dunia isipokuwa mwanandani wake. Hamiliki mwanadamu katika dunia isipokuwa sehemu atakayoenda kulazwa. Angalia kwa mfano Mtume Muhammad sallama au Mwenyezi Mungu anapozungumzia kwamba matau dunia qalil, starehe za dunia ni kitu kidogo kabisa. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, na hakuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zenye kuadaa. Hapa Allah anazungumzia dunia kwa maana ya sayari yote. Sayari yote Mwenyezi Mungu anasema ni kitu kidogo mno. Sasa je, sisi viumbe kuna anayemiliki sayari yote? Jawabu ni kwamba hamna. Wewe leo hata ujidanganye kwamba unapenda sana dunia, unapupa sana na dunia, kamwe hauwezi ukamiliki hata kakiwanja karobo eka, kwa sababu wewe leo unaposema dunia tunazungumzia sayari yenye mataifa zaidi ya 195. Mataifa 195 ndiyo mataifa yaliyotengeneza dunia, lakini ndani ya mataifa hayo hakuna anayemiliki mataifa yote. Lakini ndani ya mataifa hayo kuna mabara ambayo kuna Afrika, sio Asia, kuna mabara mengi tu, takriban mabara 7. Mabara yale 7, wewe haupo kwenye mabara yote, huko bara la Afrika. Afrika nayo yenye nchi takriban 54, wewe hauishi nchi zote 54, unaishi kwenye nchi moja ambayo ni Tanzania. Bado leo unadanganyika, unasema huko duniani. Lakini ukiangalia hiyo Tanzania nayo hauwezi pia wewe ukaishi nchi yote, hata uwe ni rais hauwezi ukamiliki eneo lote, hata uwe ni nani hauwezi ukamiliki eneo lote. Unawezekana wewe ni mtu upo Tanzania, lakini unasema na mimi niko mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga, kumbe dunia yote huna, upo kwenye bara moja, na bara lote huna, upo kwenye nchi moja, na nchi yote pia huna, upo kwenye mkoa mmoja, mkoa wa Tanga. Lakini mkoa wenyewe nao hauishi mkoa wote, hakuna ambaye anamiliki mkoa wote. Upo kwenye wilaya moja, mathalan upo wilaya ya Kilindi au wilaya ya Handeni au wilaya ya Mkinga au si wilaya ya Muheza au Korogwe au Pangani. Kuna mwingine yuko Pangani, mwingine yuko wapi? Haya, tuchukulie huyo aliyekuwa Handeni, naye pia hamiliki Handeni yote, hawezi. Anamiliki ka eneo ambako yeye anaishi. Sio kama anaishi kwa Chaga, mimi bwana anaishi kwa Dibangala. Ukienda kwa Dibangala au kwa Chaga, eneo analokaa sio lote.
Anayekaa mtaa fulani, ukienda kwenye mtaa hakai mtaa wote, anakaa kwenye kaeneo kake ambako kajenga nyumba, na hata ujenge nyumba ya vyumba 6 hauwezi ukalala vyumba vyote. Bado tu unasema wewe uko kwenye dunia, unalala chumba kimoja, vyumba vingine vyote unaviacha, sio vya kwako, haulali. Ingekuwa vya kwako ungelala vyote. Unalala chumba kimoja ndio cha kwako, haya tujalie chumba kimoja ndio cha kwako, pia haulali chote. Unalala kwenye kitanda kiko kando ya chumba, sehemu nyingine yote iko wazi, haulali, haumiliki. Kwenye kitanda nacho unajikuta haulali chote, unalala ubavu sehemu ndogo tu hivi. Sasa ile sehemu ile unaolala ndio unayoimiliki wewe, ambao ni mwanandani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitahadharisha dunia ni kwa sababu dunia hii lau kama